Idadi kubwa ya wananchi waliolipwa fidia hapa wanaonekana kuendelea na ujenzi katika maeneo yaliyokwisha lipwa fidia.
Maka walisema tutapimiwa viwanja kule hapo mbele hapo. Sasa kuna wakazi wanaishi Kele wakasema pale wakazi wa Kele wataenda kujenga kule. Kwa hiyo tukauliza sisi vipi wakazi wa hapa tanani tuenda kujenga kule, wakasema nyinyi mjengeni, kama labda tathmini itakuja itapigwa tena nyingine, sio ile. Sio mara ya kwanza ile pale haipo. Nyinyi hapa rekebisheni majumba, kama mtu ana nyumba ajenge. Ndio swala sisi tunalishangaa.
Mkuu wa Mkoa wa Lindi Godfrey Zambi anatolea ufafanuzi jambo hilo.
Sasa naomba hili lieleweke sana. Lile eneo tulilokuwa pale liko nje ya mradi, na eneo lote ambalo liko mita 300 nje ya barabara wale hawataathirika, kama shule ya msingi Likong'o ilivyobaki, na wale wananchi wa eneo lile pale watabaki. Kwa hiyo naomba wananchi wasije wakachanganya haya mambo mawili.
Lakini dhana kubwa iliyojengeka miongoni mwa wakazi wa eneo la Likong'o, Mto Mkavu na Masasia leo ni kwamba watalipwa tena fidia pindi watakapojenga nyumba zao upya ama kukarabati.
Wametuambia tutathmini itaanza tena upya, sio ile ile. Nimesema jengeni nyumba zenu ziboresheni, na ikianza tathmini itakuwa nyingine, sio ile ya miaka 5 iliyopita.
Kama kuna mtu alikuwa eneo lile alipata fidia, hakuna fidia nyingine tena itakayokuja kutolewa baadaye. Sasa naomba hili lieleweke sana. Kwa hiyo nataka nihakikishe kwamba wote watapata viwanja, ni swala tu la muda, na nimwagize tena mkurugenzi wa manispaa kama hawajapata viwanja basi hakikishe wale wengine wote wanapewa viwanja, kwa sababu kimsingi viwanja vilishapimwa na vipo tayari katika maeneo mbalimbali.
Mambo basi yako hivi kama ambavyo unaona, watu fedha ambazo walilipwa katika matumizi yao, basi wengine wamekwisha nunua tofali kama unavyoona hivi za block kwa ajili ya kuanza sasa ujenzi. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.